Kuolewa na mziki ni vigumu sana, lakini naweza sema sio kujitetea. Sisi Warundi kazi, sisi Warundi tunapenda kuolewa na tuko wapole kwenye ndoa. Hatuna ile mambo ya mashowbiz ya manini. Kwanza tu mzazi ukiolewa ile ya kusema unaachika, hauwezi fika kwenu. Lazima akwambie mimi mamako, unaelewa, nilifanya hivi na hivi, mwanangu baki, unaelewa. Na wanapenda sana kuolewa kwa sababu unataka kujenga familia, hata uko msanii. Ndio kweli ni vigumu kwa wanawake wote, wakati unapata mume ambaye hakuelewi, haelewi kazi yako. Kuna matatizo fulani mimi napata, lakini baada bwana ama mume anaelewa ni kazi yako, na mume anakuwa anakufuata, anajua kama wewe ni mwanamuziki na nitapambana aje. Na mimi kama sisi Warundi hawezi sema leo huko kwa huyu, kesho huko kwa kule, kwa sababu wanakucheka. Unaelewa? Ukiolewa na mtu ulikuwa unajua kama mmependana naye miaka 2, sio mwezi. Mmependana naye miaka 2, anakuelewa mwaka mmoja, miaka 3, anajua we ni nani kwake. Unaelewa? Sasa ndio hivyo sasa. Ni vigumu, lakini ni wewe peke. Na huwezi kuwa mwanamke ambaye haolewi. Hauwezi zala na wanaume 6 kwa sababu uko msanii. Kwa sababu uko msanii mwanamke watakuita majina fulani. Sasa ni kupambana tu kama mwanamke. Ni maisha ya leo wanaume ndio walikuwa wanafanya kazi. Wanawake ilikuwa ni kuzaa basi na kufanya kazi za ndani. Lakini leo tunazaa, tunafanya kazi za ndani na tunafanya kama msanii, kama mganga, tunafanya kazi. Tanzania ni kwangu mimi naweza sema ni sawa, lakini tatizo siangalii mahusiano kwa sababu mimi kama Natacha siwezi pendana na mtu ambaye namshinda umri. Na hiyo tatizo ya wasanii huku, wanaume ndo wadogo, wanawake wakubwa. Sasa sisi kwetu mwanaume ndio analeta pesa. Unaelewa? Anapasha tumika, anapasha kuzidi umri. Hata wewe ukimshinda pesa, unaelewa? Hata ukimshinda pesa, lakini anakushinda umri. Sasa hakuna mavutio fulani. Mwanamke kila siku anapasha kuwa mdogo kwa mwanaume. Hiyo tunajua baba zetu, wababu zetu. We mwanamke hauwezi kuwa mwanamama unamiliki mtoto mdogo anakuwa mume wako. Sasa hakuna mavutio fulani ya Tanzania ilinivutia mimi kama Natacha, kwa sababu ni vitu ambapo sielewi kwa nchi yetu. Sielewi kwa nini. Hata Beyonce, ulisema Beyonce na Jay-Z, Beyonce ni mdogo, Jay-Z ni mkubwa. Yale ni mapenzi mazuri. Lakini kama mwanamke ama mwanaume ambaye unakuwa na mwanamama ama hivyo, mwanaume atakuwa mzee ataweza nioa mimi kama Natacha na hakuna mtu atapiga fujo. Lakini mimi kama niko mama hivi nashika mtoto wa miaka 12, kila mtu atapiga fujo na sio vizuri, muonekano sio mzuri. Mapenzi unayakula lakini hauna raha. Na wewe mwanaume hausemi kitu. Ndio hivyo, hakuna mavutio fulani. Lakini napenda muziki wa Tanzania na napenda waimbaji wa Tanzania. Kuhusu mahusiano siko.